Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuonyesha hali halisi ya kisiasa humu nchini. Kilio kimeweza kutanda katika chama cha ODM. Hii ni baada ya kiongozi ambaye hajathibitishwa na NDC kuwa kiongozi wa chama hicho Oburu Odinga kurushwa chini ya gari ghafla, jambo ambalo limeweza kusababisha vilio kutanda ODM. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika chama cha ODM baada ya mwenye amekuwa akishikilia chama hicho kwa miaka 20 kuaga dunia ambaye ni hayati Raila Odinga? Kuna sauti naomba kuiweka tusikize, kwa sababu inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunazungumzia kwa kanda hii kuhusiana na vilio hizi na vile Oburu ameweza kurushwa chini ya gari. Kabla nizame kwa undani ama niweke hiyo sauti, nashukuru kwa ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandika kwa subscribe. Na kando kikuru kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. The deputy party leader katika chama cha ODM Godfrey Osotsi ameweza kurusha vijembe. Matamshi ambayo ameyatoa ni ya kumrusha Oburu Odinga chini ya gari, jambo ambalo limeweza kusababisha vilio kutanda ODM haswa katika upande ule ama kikundi kile ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga. Tusikize vile Deputy Party Leader Godfrey Osotsi ametangaza hadharani. Tusikize.
Sisi tunasema hivi, hata kwa hii timu yetu ya Linda Mwananchi tuko na watu ambao wametosha kuongoza Kenya. Ati wameitisha mkutano ya NDC na watu wajahusisha watu wote, hawajafuata sheria. We have also resolved that wakifanya mkutano ya NDC tarehe 27, hata sisi tunafanya yetu, kwa sababu tuko na deputy party leader, tuko na secretary general upande wetu, tusonge mbele. But we will not allow Raila's party, chama cha baba ambacho baba amepigania, amefungwa ndani ya jela, kivunjike kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa William Ruto na pesa yake na ujanja yake avunje chama cha ODM. That we will not agree.
Sauti hiyo ni ya the deputy party leader ODM Godfrey Osotsi. Matamshi haya ndiyo yameweza kusababisha vilio kutanda ODM haswa kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga, akisema ya kwamba wakati NDC inaenda kufanyika, NDC ni mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa ODM ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu wa tatu, wakati Oburu Odinga, Gladys Wanga wamepanga hayo na kina Junet Mohamed. Upande huu mwingine wa Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo na viongozi wengine ambao sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, ama in short Linda Mwananchi, watakuwa na mkutano sawia kama ule katika kaunti ya Nairobi. Kumaanisha giza kimeweza kutanda katika chama cha ODM, na tunasubiri tuone ni nani anaenda kujaza kuliko mwingine. Vile tumekuwa tukiona Linda Mwananchi ikijaza ikilinganishwa na mikutano ambayo ni ya Linda Ground. Osotsi amesema ya kwamba wako na deputy party leader ambaye ni yeye na secretary general, yaani katibu mkuu halisi ni Edwin Sifuna, wako pamoja na hawatakubali chama cha ODM kuuzwa ama kuvunjwa na Rais William Ruto. Hayo ni madai yake, sio yangu. Na akaongeza kwa kusema ya kwamba lazima hawatoki chama cha ODM, wataendelea kustahimili pale motoni hadi wahakikishe ya kwamba wameenda na chama hicho, na Linda Mwananchi wako tayari kuongoza taifa la Kenya.
Kumaanisha watasimamisha Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais 2027. Na ningependa kujua tu, je, Edwin Sifuna amefika mahali pa kuwania kiti cha urais 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni, kwa sababu tunaweza kufanya kura hizi tukaweze kuelewa Linda Mwananchi nguvu zake. Je, unaunga mkono Edwin Sifuna kuwania urais 2027? Utaniandikia hapa chini la ama ndio, na utoe sababu. Now, sasa ni taharuki, ni giza kubwa haswa kwa Oburu Odinga. Oburu Odinga hajathibitishwa, lakini anaendelea kufanya mambo mengine kumuondoa Edwin Sifuna, na kiti hicho kikachukuliwa na Catherine Omanyo ambaye ameitisha NDC, na NDC inaitishwa na katibu mkuu wa chama cha ODM, na katibu mkuu sio mwingine, kulingana na mahakama iliweza kumrudisha afisini Edwin Sifuna kwa sababu yale ambayo wanafanya hayakubaliki. NDC haijafanyika ya kudhibitisha nani kiongozi halisi wa chama cha ODM, nani katibu mkuu halisi wa chama cha ODM. Kwa hivyo zile ambazo wanaendelea kuzifanya pale ziko kando na Edwin Sifuna ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM, jambo ambalo limekuwa likiungwa mkono na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambaye amesoma katiba, ameelewa kwa sababu ni wakili ambaye amekuwa akitetea ama mtetezi haswa kwa haki za kibinadamu, kuelewa masuala mbalimbali, mambo ya katiba hapa na pale. Sasa ni vita kati ya chama hiki cha ODM na sasa hivi akina Gladys Wanga hawaamini ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Akina Junet Mohamed hawaamini ni kipi ambacho kinaendelea. Wiki jana tuliweza kushuhudia Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye ndiye party leader katika muungano ule wa Azimio, akamuondoa Junet Mohamed katika wadhifa ambao anashikilia sasa hivi kama kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, akamuondoa pale. Na nimeona Junet Mohamed akiendelea kusema ya kwamba yeye anaendelea kusalia kuwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa licha ya kuunga serikali jumuishi pamoja ama kuungana pamoja, kwa sababu wameanza kampeni hapa na pale na kusema ya kwamba 2027 wako pale, wanataka power, wanalenga sana kitu kinaitwa deputy president position, wanakilenga sana nafasi hiyo, wanailenga kwa kina. Sasa ni wazi kwamba ODM hii nyingine ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed wako katika serikali jumuishi, na hao wengine hawapo, ambao wanaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, hawawezi kuungana na Oburu Odinga. Sasa ndio maana tumeshuhudia vilio haswa kwa viongozi wale ambao wako katika upande ule mwingine, na tunasubiri tuone ni nani anaenda kuchukua ponga points za wale ambao watajaa ikilinganishwa na mkutano mwingine. Ukumbuka Edwin Sifuna wakati alikuwa na mkutano Kitengela alijaza. Wakati huo huo, siku hiyo hiyo, Oburu Odinga na Gladys Wanga walikuwa kule Tononoka na kina Junet Mohamed, hawakujaza. Wakati Edwin Sifuna alienda Amalemba Kakamega alijaza. Siku hiyo hiyo Oburu Odinga alikuwa na mkutano Siaya, hawakujaza. Je, 27 itakuwa nini? Na sasa Edwin Sifuna wamepanga tarehe 22 wanaenda Tononoka, kwa sababu walisema siku ile walikuwa Tononoka, Sifuna walikuwa kwa soko Kajiado, ndio maana wakajaza. Sasa wanaenda kuwadhibitishia ukweli halisi wa mambo. Tononoka sasa sio soko, ndio tunasubiri. Na nyinyi upande huu mwingine wa Linda Ground, na nyinyi pangeni 22nd, tutaona. Wao hawaendi kwa soko, sasa wanaenda Tononoka penye mlikuwa, kudhibitisha sasa ukweli halisi wa mambo kwamba wako na watu. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe na kubembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.